MCL Digital.
Hakuna shida, na sasa kazi tu. Na kama mlivyoona, tumeendelea na vikao mbalimbali kati yetu sisi wawili, lakini pia pamoja na viongozi wengine wakuu wa wizara yetu, Mheshimiwa Naibu Waziri na ndugu Naibu Katibu Mkuu, na tunawatoa hofu kwa sababu tumekuja kwenye kazi na kulikuwa kuna hofu mbalimbali imetanda, wengine wakiandika kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli tumeuanza mwaka vizuri, lakini kwa sababu tumekuja kwenye jambo hili kubwa, ni vema na nyie kama viongozi wakuu wa mikoa hii tuwape uhakika kwamba sisi kwenye wizara yetu tuko vizuri, tunashirikiana na jambo hili halitokwama eti kwa sababu kuna utata wa mahusiano kati ya waziri na katibu mkuu. Nimependa kuanza na hilo ili mjue kwamba tuko salama na mjue kwamba kazi hii haitoharibika kwa sababu ya mahusiano. Kwa sababu kwanza hatujawahi kugombana, yaani kwamba tumegombana, tumetukanana, ama tumeshikana mashati, ama tumepigana, haijawahi kuwa hivyo. Kwa hivyo tofauti hizi za hapa na pale zipo. Kama unaweza mtu ukatofautiana na mkeo, mpenzi wako, ije kuwa na colleague kwenye ofisi, naona jambo dogo tu kawaida, lakini haliwezi kukwamisha shughuli za serikali. Hilo ni jambo la muhimu, na kwa kuwa tuliteuliwa kwenye nafasi hizi na tukaaminiwa kwenye dhamana hizi kubwa, mimi kama waziri na mwenzangu kama katibu mkuu, hatuwezi kuisaliti nchi kwa sababu ya kuziweka egos zetu juu zaidi ya kazi tuliyopewa. Kwa hivyo hii ni kazi ya kizalendo na tumemaliza kabisa tofauti hizo, hakuna tena tofauti.
Tumefanya hivyo kwa nyanda za juu kusini. Tulifanya maonyesho makubwa hapa mwezi wa 9 na tuliona mafanikio yake. Sasa tunataka kufanya maonyesho makubwa ya kimataifa kwenye kanda ya Ziwa pamoja na mkoa wa Kigoma na Tabora. Kwa hiyo tunachofanya hapa, tumekuja baada ya kazi kubwa ya watendaji. Tulikaa chini na makatibu tawala wa maeneo haya. Sasa ni nafasi ya kukaa na wakuu wa mikoa na mawaziri wetu kwa ajili ya kukubaliana tarehe ya kufanya maonyesho hayo, jina la maonyesho hayo na mahali maonyesho yatakapofanyika. Tayari tuna proposal, tutazizungumza baada ya kikao chetu hiki, lakini ndio kubwa ambalo limetuleta hapa.
Mkakati wa kuanzisha maonyesho matukio ni mkakati muhimu sana katika kujenga uchumi wa nchi. Tunachokifanya ni kwamba kuongeza chachu ya utalii kutoka au kusaidiana na utalii ambao umefahamika na umekuwepo kwa miaka mingi ndani ya nchi hii, ambao ni utalii unaohusiana na wanyamapori. Lakini sasa tunataka kuwekeza katika utalii mwingine wa ziada, ikiwa ni pamoja na utamaduni, na kuhakikisha kwamba mikoa sasa inajipanga vizuri zaidi kuweza kuwa na wawekezaji wakubwa katika mikoa hii. Kwa hiyo katika utaratibu huu kuna mambo mawili yanafanyika hapa. Mambo mawili, moja ni kuvutia watalii, lakini lingine kuvutia wawekezaji.
Promotion ya utalii nje inaendelea na inaendelea kwa sababu dunia inabadilika, sio tena watu walivyofanya marketing mwaka 95 hauwezi kufanya hivyo mwaka huu. Muda sasa hivi tunatumia zaidi social media, tunatumia blogs. Zamani watu wanaangalia TV moja labda CNN, sasa hivi kuna TV nyingi. Palikuwa na gazeti moja labda Times la Uingereza, kuna magazeti mengi. Tunaendelea kufanya promotion na marketing huko nje kwa style tofauti. Tunafanya road shows, Lakini tunakwenda kwenye maonyesho makubwa yote ya kimataifa. Huko nje tunatumia celebrities wengi mbalimbali. Ukiona amekuja hapa labda mmiliki wa timu ya Chelsea anapotweet yuko mlima Kilimanjaro, mitandao yote dunia nzima inamuona. Ukiona tunamtumia Samatta anapotweet dunia nzima inamuona. Kwa hiyo ni mfumo mpya wa kudili na hiyo promotion. Lakini tunaendelea na social blogs na nini tunaendelea nazo.
Subscribe MCL Digital.